Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe wote kwenye mkutano huu na niwakaribishe pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanatufuatilia mubashara wakati huu kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara na vingine ambavyo vinarekodi mkutano huu. Kubwa ambao tumewaita hapa ni mambo makubwa yasiyopungua matatu. Jambo la kwanza ni kuelekea mchezo wa jioni ya leo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa pale Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Mchezo wa leo, ajenda pekee ambayo Young Africans tuko nayo ni kuhakikisha klabu yetu ya Yanga inarudi kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu. Hii ndio ajenda kubwa ambayo kila mwanachama, kila mshabiki, kila mpenzi wa Yanga, kila kiongozi wa Yanga, kila mchezaji na technical staff yote tuko nayo kuelekea mechi ya leo pale Azam Complex dhidi ya Dodoma. Mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, kimsingi Yanga tuliangusha alama 2 na wenzetu ambao walikuja kupaki basi wakapata alama 1. Na ile ikatufunza kwamba mechi zinazofuatia hatutakiwi tena kwenda kimzaha mzaha. Tunatakiwa twende tukiwa tuko kamili na mashambulizi ya kutosha. Na huu mfano unakwenda kuonekana leo pale Azam Complex. Kuna vitu vya kuzoea zoea, lakini sio Yanga, hasa inapofika wakati wa Yanga kuitafuta nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Ni muda mrefu umepita sasa hivi. Msimamo kila ukipostiwa unapostiwa huku ukiwa unatukwaza kwaza. Yaani hatuioni timu yetu ikiwa nafasi ya kwanza. Lakini tunaamini inshallah leo ikifika majira ya saa 3 kamili usiku, kila mwana Yanga kwenye status yake, kwenye page yake ya Instagram, Twitter, atakuwa na uhuru wa kuposti msimamo wa ligi kuu, timu yake ikiwa nafasi ya kwanza. Na hiyo ndio kazi ambayo wanakwenda kuifanya wachezaji wetu pale Azam Complex. Kumekuwa na taarifa mbalimbali za wachezaji wetu ambao ni majeruhi kutoka mchezo wa Kagera Sugar ambao tulicheza kule Bukoba. Tulikosa huduma baadhi ya wachezaji, lakini nafahamu kulikuwa kuna michuano ya AFCON ikiendelea kule Ivory Coast. Hivyo pia kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans tulikosa huduma zao kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu wa leo wako wachezaji wamerejea kwenye timu na wako wachezaji hawatakuwa kwenye program ya mchezo wa leo. Lakini kwa taarifa hiyo sasa kwa ukamili wake, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa Yanga ambao mnatufuatilia live sasa hivi, ukitembelea kwenye application ya Yanga pale utapata taarifa kamili ya wachezaji ambao ni majeruhi watakosa mchezo wa leo na wachezaji ambao wamerejea kwenye timu kuelekea kwenye mchezo wa leo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema nilianze kuligusia kuelekea mchezo wa leo jioni. Hivyo nitumie fursa hii kuambia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tukate tiketi kwa wingi, tukutane Azam Complex kuipeleka Yanga kwenye nafasi inayostahili. Jambo la pili, wote tunafahamu kila inapofika Februari 11 klabu ya Yanga huwa inafanya anniversary yake. Na mwaka huu kwa maana ya mwaka 2024 Februari 11 klabu yetu ya Young Africans inakwenda kutimiza miaka 89 tangu ilipoanzishwa. Nazungumza miaka 89, 89, ikithibitisha hii ni klabu kubwa na kongwe zaidi hapa Tanzania. Sasa mwaka huu uongozi wa klabu ya Young Africans umepanga hizi anniversary zetu ziwe tofauti kidogo. Tusherehekee kweli miaka 89. Tujivunie kweli ukubwa na ukongwe ambao tuko nao. Tuiambie Afrika Mashariki na Kati, tuiambie Afrika, tuiambie dunia Yanga ni nini, ilitoka wapi, iko wapi na inataka kuelekea wapi kwenye siku za mbele. Sasa basi, leo siku ya Jumatatu ni rasmi, tumeingia kwenye wiki yetu ya anniversary. Leo Jumatatu Tarehe 5 mwezi wa pili kuelekea tarehe 11. Hii yote sasa itakuwa ni wiki ya anniversary ya Yanga, wiki ambayo kutakuwa na matukio mengi, kutakuwa na surprise nyingi, kutakuwa na event za hapa na pale kuielekea Februari 11 ambayo ndio kilele cha birthday ya Yanga. Wengine mmezoea mkizaliwa mnaimbiwa tu, wengine mkizaliwa mnamwagiwa matope, wengine mnamwagiwa maji. Na safari tunataka tuwaonyeshe Young Africans kwenye birthday yetu nini tunakwenda kukifanya. Sisi tumechukua wiki nzima hii. Yaani hii build up kutoka leo Jumatatu kuelekea tarehe 11 yote hii kuna matukio tunayafanya kuelekea kwenye anniversary yetu. Matukio haya kwa nilivyowaambia, kuna ambayo nitakwenda kuyatangaza hapa na kuna ambayo tutakuwa tunafanya kama surprise. Nyinyi mnakutana nayo tu kwamba Yanga wamefanya tukio lao. Kwa siku ya kesho, panapo majaliwa, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 6, kesho Young Africans tutakwenda kusaini mkataba na moja ya hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Tuzungumza hospitali kubwa, tuzungumzie tu level za ni dunia, yani ni worldwide, inafahamika duniani kote. Young Africans tunakwenda kusaini nao mkataba siku ya kesho. Na hospitali hii tunakwenda nao kusaini mkataba, lengo kubwa ni kumnufaisha mwanachama wa klabu yetu. Hawa wanachama ambao leo hii walianza kupambana kutoka mwaka huko tunaanza mpaka tumefika hapa, miaka 89 klabu imetimiza, ndio tunakwenda kutengeneza thamani yao siku ya kesho. Kwa hiyo kwenye build up ya wiki hii, kesho inshallah tunaanza na kusaini huo mkataba mkubwa na hospitali kubwa duniani. Favor ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kila mwanachama anatakiwa akumbuke kwenye sherehe za miaka 89 klabu yangu ilifanya jambo hili kwa ajili yangu. Kwa hiyo kesho, hiyo ndio program ya siku ya kesho ambayo tutakwenda kuwatangazia inafanyika wapi, na tutawaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kwenye hili tukio la kesho. Kwa hiyo wiki inaanza leo na tunaifungua pale Azam Complex, tunakuwa na mwendelezo siku ya kesho. Jumatano ambao ni tarehe 7. Jumatano ambao ni tarehe 7, pale makao makuu ya club Jangwani. Mnapita pita sasa hivi pale, naona mnapita pita sana pale. Tumefanya ukarabati wa kihistoria. Yaani ukarabati uliofanyika pale umeifanya Young Africans kuwa club ya kwanza kuwa na ofisi bora Afrika Mashariki na Kati. Ukarabati ambao uongozi wetu umeufanya kwenye makao makuu ya club umeifanya Yanga kuwa club namba 1 yenye ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Muda wa nyie kuthibitisha hili ninachokisema hapa ni siku ya Jumatano tunapokwenda kuyazindua sasa makao makuu yetu pale Jangwani yakiwa na ofisi mpya. Yaani mtakwenda kuona ofisi za kisasa. Yaani kama mmeshawahi kusafiri safiri kwenye hizi club za Manchester United, hizi klabu za Real Madrid, kile ambacho mlikuwa mnakiona huko, kama mmewahi kusafiri, sio mna Google, umesafiri ukaingia pale Carrington ukaiangalia Man United vizuri, ukaenda Real Madrid ukaangalia ofisi zao, ndiyo ofisi ya viwango hivyo mtakwenda kuziona siku ya Jumatano pale Jangwani. Yaani kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika pia nitakuwa na ofisi yangu ya kimataifa, ofisi ambayo nitakuwa naweza kuongea na wenzangu huko wasemaji labda wa Al Ahly, wasemaji wa Raja Casablanca. Nitakuwa na mtaenda kuona pia ofisi yangu namna ilivyotengenezwa. Sio ofisi ya msemaji ina kiti, meza na kahawa, hapana. Kuna namna uongozi umetengeneza ofisi ya msemaji inafanana na mawasiliano. Yaani ukiingia unaona mawasiliano tu. Unaelewa bwana? Mtakwenda kuona sasa ofisi nyingine ya watu wetu wa masoko, ofisi nyingine ya watu wetu wa sheria. Yaani sasa hivi ukija Jangwani kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari, unataka kumuona Ally Kamwe, kwanza kuna mageti matatu inabidi uyavuke. Usigune. Ndio level za kidunia hizo. Mageti matatu unaulizwa unakwenda wapi na kumuona Ally Kamwe. Geti la pili una mchongo naye gani? Sio watu mnadailiana huko mnakuja hapa, una mchongo naye, unaandikisha pale. Geti la tatu naulizwa, unamfahamu Zuberi?
Naambia hapana, sina mchongo na Zuberi, mwambieni arudi alikotoka. Ndio level ya ofisi ya Young Africans hiyo inayokwenda kutengenezwa pale. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pia mmekuwa kwa ambao mmeenda kushuhudia mechi kubwa kubwa hizi. Na of course Yanga tumesaidia baadhi ya waandishi kushuhudia fainali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza, mlishuhudia. Tumekwenda kutengeneza chumba cha mikutano cha waandishi wa habari chenye level bana. Hivi nani kashaangalia fainali ya Champions League wakiwa wanaripoti pale waandishi? Tumekwenda kujenga chumba cha mikutano cha waandishi wa habari ambacho hata kama mwandishi ukae Jangwani sio umesahau kamera, utakuta kamera pale. Umesahau laptop, Yanga inakupa laptop yako pale. Unakuja pale na tutakuwa tunawapa kabisa, bwana, hapa ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena. Tunapokwenda kutengeneza standard mpya pale, tuna set standard ambayo mkija wenyewe mnaona yes, tupo kwenye level za tunakwenda kuripoti habari kubwa. Haya mnakwenda kuyapata kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga ambayo ukarabati wake umefanyiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nawahakikishia ni marekebisho makubwa zaidi kufanyika kwa Afrika Mashariki na Kati.